Wazazi wangu mimi hawana hela kunipeleka hospitali, nilikuwa tu nachuliwa na mafuta ya nazi na kukandwa na mnyonyo na maji ya moto. Mpaka sasa hivi hapa nimesimama, na sasa hivi hapa kuna vitu ambavyo vinanisumbua. Kipindi cha mvua au kipindi cha baridi miguu inaniuma sana, uti wa mgongo nao unanisumbua, jicho moja la upande wangu wa kulia nikikutana na mwanga mkali linasumbua.
Ina maana haujapata matibabu kabisa ya hospitali.
Hospitali tangu nilivyotoka Amana, kusema ukweli uongo dhambi, sijapata matibabu ya aina yoyote kwa sababu wazazi wangu hawana hela kunipeleka hospitali.
Anamu mpenzi mtazamaji wa Global TV, tuko eneo la Tabata Mwananchi na tumekuja hapa kwa nyumbani kwa wanandugu ambao wanalalamika na kuhuzunika kuhusiana na mauaji ya ndugu yao ambaye anadaiwa aliuawa na sungusungu.
Dada yangu tukafika pale majira ya saa 10 ya usiku pale saa 10 kasoro. Tukakuta kweli watoto wanapigwa ndani kwenye ofisi ya sungusungu. Watoto wamepigwa sana. Kijana wangu akatoka na yule mwingine, hali yao ilikuwa si nzuri kabisa. Waliowapiga pale ni sungusungu, na sungusungu hapa ndo tabia zao. Mara nyingi sana zinakutwa maiti bondeni, hazijulikani zinapotokea, lakini wanapouliza zaidi wanasema sungusungu hapa. Sungusungu hapa wamezidi.
Kwa hiyo uliwakuta huyo marehemu pamoja na mtoto wako wakiwa wanapigwa?
Nilisikia ndani wanapigwa kwa sababu nilipofika ofisi ya sungusungu ulifungwa mlango kwa nje, watoto walikuwa wanapigiwa ndani. Nilipofika pale nikasikia sauti mtoto anasema mama nakufa, mama nakufa. Hivyo baada ya kufika pale ndio tukawa tunapishana kauli na kuna dada mmoja ndo alikuwa pale nje. Mnafuata nini saa hizi? Ambaye tumekuja kuna kitu tumesikia kuna watoto humu ndani. Naomba tutoleni hao watoto waliokuwa humu ndani. Ndio baada ya dakika kadhaa ukafunguliwa mlango. Wakatoka watoto wawili ambaye ni kijana wangu na kijana wa hawa. Lakini walikuwa na hali ngumu sana. Ni hivyo.
Kwa hiyo wakati yule marehemu naye anatoka alikuwa anatembea, ambaye wa yule kijana mwingine aliyefariki.
Kwa ufupi waliwapiga taxi bega. Taxi bega ni kwamba nadhani unaelewa. Waliweka mikono kwenye kwapa, alafu sisi kati tunawafuata wakasema msitufuate. Dadangu alikuwepo ndo alikuwa mbishi zaidi, akapigwa kirungu na sungusungu mmoja. Kapigwa virungu vya mikono. Hapa hatutaki msitufuate. Unaona? Sasa kuna njia ilikuwa ya kuelekea makaburini na nyingine inaingilia uchochoro wa serikali ya mitaa. Wakapitia kwenye uchochoro wa serikali ya mitaa. Sasa huko sisi ndo hatukuwafuata. Ikabidi sisi tupate turudi nyuma, tutafute boda tuwafuatilie kwa nyuma. Hivyo.
Kuwafuatilia mpaka wapi?
Mpaka Tabata shule, kituo cha polisi cha Tabata shule. Tulipofika pale na wao walikuwa kwenye bajaji, sisi tulikuwa kwenye boda. Tulipofika pale wakasema muda ulikuwa mwingi sana, ulikuwa bado muda wa kuona watuhumiwa, ilikuwa ni saa 10 ya usiku. Ikabidi tukae pale nje kutoka ile saa 10 mpaka saa 12. Ilifika saa 12 ikabidi niingie mule kwenye kituo cha polisi cha Tabata shule. Nikakutana na afande anaitwa Afande Kombo. Nikaulizia, naulizia kuna vijana wawili wamekuja hapa. Amesema kweli wamekuja. Hivyo nikasema wameshtakiwa kwa kosa gani? Wakasema wameshtakiwa kwa kosa la kuhisiwa wezi. Nikawaulizaje? Nikamuulizaje afande, naweza kumjua mpelelezi wa kesi hii? Wakaniambia kutokana sasa hivi muda bado dada, rudi mida saa 4 au saa 3 kwa sababu sasa hivi asubuhi sana.
Na wakati pale ulipofika alfajiri ulimuona kabisa mtoto wako anatolewa akiwa kwenye hali mbaya?
Alikuwa katu anatoka pale ofisi ya sungusungu. Dadangu mimi nashindwa kuongea, nasikia uchungu. Wamwashika huku na huku, mtoto wangu hajiwezi chochote. Alikuwa na hali ngumu sana, walikuwa na hali ngumu kweli kweli. Ndio maana walikataa sisi tusiwasogelee, maana tungewasogelea ile hali tungeijua mapema. Lakini walikataa tusiwasogelee kabisa, na kupigwa dadangu virungu vya mikononi. Hivyo
Kuweza kuwaona.
hatukuweza kuwaona kwa sababu walikuwa wakali, hawataki kutukaribia. Lakini katu wanatoa kwenye ofisi yao ya sungusungu, tunaona Mimi nilikuwa mimi na dada yangu. Ndio hivyo.
Pole, na ulipofika Amana?
Nilipofika Amana, kabla sijafika Amana hivyo toka kituo cha polisi ikabidi nirudi tena nyumbani kwa sababu tumetoka hapa nyumbani tokea saa 8 ya usiku. Ikabidi tuje tujimwagie kwanza maji ndo tutako kurudi huko kituo cha polisi tujue mpelelezi wetu nani. Sasa dadangu yeye akae hapa, yeye anakaa Bonde la Mchicha. Mimi nikabidi nirudi hapa, yeye akaenda Bonde la Mchicha. Toka tu nikamwambia ikifika saa 5 uje tukajue kitu gani kinaendelea. Sasa wakati niko hapa mimi nikachukua ndoo ya maji nikajimwagie maji. Mume wangu akapokea simu kwa namba ambayo hatuifahamu. Akasema ni nesi Amana. Unaona? Kuna mtoto hapa yupo hapa hospitali. Sasa mimi ngine siwezi kiongea sana kwa sababu alopigiwa simu mwenyewe yupo.
Okay. Basi poleni, ngoja basi tuongee na mtoto mwenyewe ambaye
Naitwa Zinga Mkubwa Hassani, ndio jina langu.
ilikuwaje mpaka mmekamatwa na sungusungu na kupelekea kupigwa vibaya, lakini hata huyo rafiki yako kupoteza maisha?
Nilikuwa ndani nimelala majira kama saa 8 hivi, nasikia mlango unavunjwa. Mimi nipo kitandani nimelala, nasikia mlango unavunjwa, mlango ukavunjwa kabisa. Akaingia mtu mmoja na tochi. Alipoingia na tochi akanimulika machoni. Alivyonimulika machoni, akamulika kushoto, akamulika kulia, akamulika juu, akamulika na chini. Sasa alivyokuwa anamulika kushoto, kulia, juu na chini, na mimi nikamuona, nikamjua kabisa huyu ni nani, sungusungu wa mtaani kwetu ambaye anaitwa Kapuya. Baada hapo akaniita jina, "We Babji," mimi nikaitikia naam. Akaniambia toka nje. Nikatoka nje. Nilivyotoka nje wakanikamata. Walivyonikamata, baadhi ya sungusungu wengine wakaambia ingieni ndani msachi. Wakaingia ndani wakasachi, hawajakuta kitu.
Na okay, baada ya vitu vyote kupiga, mwisho wa siku mkaingizwa ndani.
Hapana. Wamenipiga mimi, badala ya kunipiga sana nikakosa nguvu, afu nilikuwa nikawa nimeingia kama ganzi yani. Kwa sababu nilikuwa nazuia zuia nilivyokuwa napigwa, ila nilivyoingia ganzi nikawa nimeshindwa tena kuzuia, wakawa wanapiga tu, nikaanguka chini. Nilivyoanguka chini wakanifungua pale, kwa sababu nilikuwa kama naning'inia, kwa sababu walinifunga kwa juu. Wakanifungua wakanifunga kwa chini. Kuna kama kimbao kimepita, wakanifunga pale. Walivyonifunga pale wakawa wananipiga. Badala ya kunipiga sana, kiongozi wao akasema huu mtoto mbona tumempiga sana alafu hafi, itakuwa na ilizi mtoto tumkagueni. Wakanikagua mwili mzima, ilizi hawajanikuta nayo. Mimi nikavaa zile nguo zangu, wakawa wanapiga, ila kiongozi akawa amekuja tena. Huyu kiongozi alikuwa anatoa amri huku ananipiga. Alivyokuja tena huyu kiongozi akasema, bwana huyu mtoto kwanza walikuwa wananiforce niseme vitu vilivyoibiwa pale ndani. Sasa mimi sijui vitu vilivyoibiwa pale ndani. Nawaambia mimi niseme nini? Na hapa hadi kwa Mungu kwamba vitu vya mule ndani sijui vilivyoibiwa. Sijui mule ndani pameibiwa nini na sijui ile tukio limetokea lini. Nyinyi mnaniforce niseme nini? Mimi nikiwaambia hivyo hawataki kujua, hawataki kuamini, wao wanapiga. Mwisho wa siku akaja tena yule kamanda wao akasema, bwana huyu mtu tumchukueni, tushikeni naye bondeni tukamchome moto. Wakanichukua. Kuna kamanda mmoja ambaye anaitwa Kapuya. Kapuya akapiga simu kwa dereva bodaboda kwamba anahitaji petroli na kiberiti na tairi. Tairi lilipatikana. Wakanikamata, wakawa wananipeleka, wananishusha bondeni huku wananipiga. Na kuna sungusungu wengine wa kike baadhi wao wakawa wananipiga Magongo ya kwenye mbavu na kunibinya mbavu. Nimepigwa na vitu vingi mpaka magongo mengine yananivunjikia mwilini. Napigwa huku nashushwa bondeni. Sasa mimi ninavyoshushwa bondeni ni mitaa ya nyumbani kwetu. Kwa hiyo mimi wananivunishusha huku bondeni, wananishusha huku wananipiga. Sasa mimi binadamu, ukinipiga naumia, natoa sauti makelele. Na wale hawataki mimi nipige makelele. Wakaniambia nyamaza usipige kelele. Sasa mimi naambia na nyamaza vipi na nyinyi mnanipiga? Na nyamaza vipi? Mimi sio mnyama, mimi binadamu, nikipigwa naumia, lazima nitoe sauti. Wakanikaba kwa maana nisitoe sauti. Alama hizi hapa za kucha. Wamenikaba sauti nisitoe. Huku wananishusha bondeni. Tunakaribia bondeni kabisa. Kama Mungu tu, Mungu sio asimani. Kuna mmoja kati yao, baadhi ya sungusungu, akalopoka akasema, bwana huyu alikuwa na wenzake watatu. Katika hao watatu sisi tunamjua mmoja Ino. Kama vipi tumfuateni na huyu mwenzake, afu tukimpata huyu mwenzake zoezi letu liendelee. Wakasema sawa. Wenyewe wakashauriana wakasema sawa. Wakaacha lile tairi kule kule chini bondeni. Wakanizungusha bondeni bondeni, tukatokea sehemu tukakutana bonge la mto limejaa maji. Kamanda akaniambia tukuue na maji, tukuzamishe zamishe ufe, ama tukuchome moto. Baadhi ya sungusungu wenzao wakasema ngoja tumpate huyu mwenzake ndo zoezi liendelee. Wakanichukua, wakanizungusha, wakanirudisha pale pale walipokuwa wananipiga mwanzo magengeni kwenye purutebo. Wakanifunga kamba. Walivyonifunga kamba wakagawana. Baadhi wakaja kumfuata nani Ino kwao, baadhi wakabaki na mimi wananipiga.
Okay, hapo hapo ili tuanze kwenda kwa ufupi zaidi. Kwa hiyo mwisho wa siku waliwakusanya wote, ndo wakawa wanapiga Ino, wakawa wanakupiga wewe. Ndo mwisho wa siku mama alivyokuja mkatolewa mpaka hatua kufika Amana.
Yaani ilikuwa hivi, kwa sababu mimi alinikamata saa 8 usiku. Walivyonipiga na kuzunguka mpaka Ino analetwa, ilikuwa majira ya alfajiri asubuhi. Kama sio saa 11 ile, saa 12, na hisi ndo majira hayo. Na Ino kaletwa mzima tu. Ila tu alikuwa amempiga piga fimbo, humu ana alama za kuchunika chunika. Ila mimi ndo nilikuwa nimechoka sana. Sasa mimi nikajua Ino akija hapa na namuona kabisa anakuja, mimi nikajua ataanza kutuoji. Wajue hivi vipi inaenda vipi, lakini walipofika pale hajatuoji, hajafanya nini. Ino naye kaekwa chini na mimi niko chini. Au mmoja na wengine wanapiga huku, wengine wanapiga huku. Wengine wanapiga huku, wengine wanapiga huku. Mwisho wa siku ule kamanda wao wa sungusungu akamwambia, bwana tuwachukueni hawa, tuwapelekeni kituoni. Kituo gani? Kituo chao pale cha sungusungu.
Ndo kule mama alipowakuta, si ndio?
Tulivyofika pale kituoni sungusungu, tukaingizwa ndani mule lock up. Tulivyoingizwa mule ndani wakagawana, baadhi wakakaa nje, baadhi wakakaa ndani wanatupiga.
Kwa hiyo akaendelea kuwapiga mpaka mama alipokuja, lakini baadaye walivyowatoa ndo wakawapeleka hapo Tabata and then ndo kuwapeleka Amana, si ndio?
Walivyokuwa wanatupiga, nikasikia sauti kama ya mama nje. Nilivyosikia sauti kama ya mama nje, wale jamaa ndo wakatufungulia. Walivyotufungulia tumetoka hatujiwezi, tumeshikwa huku na huku. Yaani mtu mfano akushike huku ubavu, mkono aupitishe huku kwenye shingo yake, akushike akubebe, yani kama anakusaidia kutembea. Na rafiki yangu naye ndio hivyo hivyo. Tukachukuliwa. Yaani hapo sungusungu na serikali ya mitaa ni karibu. Sungusungu hapa mkono wa kulia, serikali ya mitaa mkono wa kushoto. Afu mbele kuna makaburi. Huo mtaa wote ni unaitwa makaburini. Sasa hatujaenda makaburini. Pale serikali za mitaa tukakunja kushoto. Tulivyokunja kushoto tukatembea mbele kidogo tukasimamishwa. Tulivyosimamishwa huku nyuma nikasikia kama kuna migogoro au mzozo kwamba watu wanagombana. Nikawasikia na baadhi ya sungusungu wa nyuma huko wanaongea, bwana hatutaki mtufate huku. Kama mnataka kujua kesi inaenda vipi, iko vipi, njoeni kituoni kesho. Mkitufata huku sisi tutawapiga virungu, naomba msufate. Sikujua
Kwa hiyo ina maana issue yake tunataka story fupi kwa sababu tushachukua story nyingine ni ndefu. Chokua tunataka ni wewe tu hiyo nani ifike hapo. Kwa hiyo mwisho wa siku mlipelekwa polisi na baadaye ukapelekwa Amana.
Mwisho wa siku tulivyotoka pale tukapelekwa kuna mtaa mmoja unaitwa kwa Babu Pweza. Kwa Babu Pweza tukalalishwa chini. Tulivyolalishwa chini,
Mimi sitaki story za kupigwa, nataka story za kufika kituoni
basi tulivyofika kwa Babu Pweza, wale jamaa walitupiga mpaka asubuhi, inakaribia alfajiri, ikaitwa bajaji. Ilivyoitwa bajaji tukapanda, akapanda sungusungu wa kwanza kwenye bajaji, nyuma huko wa bajaji, akaingia la Ino wa pili, nikaingia mimi wa tatu, akakaa sungusungu wa nne.
mpaka polisi.
Mbele watu walikuwa wawili. Kabla watu wa mbele hawajapanda, nikasikia baadhi ya sungusungu anasema mwenye duka yupo. Mwenye duka akaitikia, ndio nipo. Arabi unayo? Ninayo. Haya, panda mbele. Kwa mwenye duka naye akapanda mbele. Kule mbele wakawa watu wawili, Suka na mwenye duka. Nyuma tukawa watu wanne, juma tupo watu sita. Tukachukuliwa mpaka kituoni. Tulivyofika kituoni, wale jamaa wakatusaidia kutembea, yani kutupa nguvu. Mmoja akatushika ubavu wa huku, mmoja akamshika rafiki yangu ino ubavu wa huku, kutunyanyua mpaka pale kituoni kaunta pale kwenye mapokezi. Kwenye mapokezi wametushika vile vile. Mimi baadhi ya vitu vyangu vimechukuliwa mfukoni, nikaa nimebakia na kitambaa tu. Kile kitambaa ndo nikakitoa pale kaunta, wakakiandikisha. Rafiki yangu ino nilichokiona, katoa pochi na vitu vingine wanaviandikisha. Mwisho wa siku wakatubeba wakatuingiza mule lock up, wakatuachia. Walivyotuachia kila mtu akadondoka sehemu yake, kwa sababu tulikuwa wote hatujiwezi, hatuna nguvu. Mule ndani tuliwakuta watu, wale watu wa mule ndani kituoni sisi hatuwajui, hawatujui, ila majina yetu wameyasikia pale tulipokuwa tunaandikisha, kila mtu alitaja jina lake. Walivyotuona katika hali ile, hali mbaya, na sisi hatuwajui na wao hawatujui, wakaanza kama ni binadamu tu, wakaanza kutusaidia. Wengine wananipepea mimi, wengine wanampepea yule, wanatupepea, wengine wanampepea yule. Mwisho wa siku kuna baadhi ya watu wa mule mule ndani wakanifuata, bwana zinga zinga zinga, vipi bwana, rafiki yako hatumuelewi. Amumuelewi vipi? Kawa wa baridi alafu apumui. Mimi nikaona sio kweli, nyinyi waongo mnanidanganya. Mimi nilikuwa nashindwa kunyanyuka, nashindwa kunyanyuka kabisa, hata kusimama
Kwa hiyo ina maana Ino alifia kule kule lock up.
sijajua. Nikawa namchekecha Ino kwa mguu, namuita Ino, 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 kimya. Lakini mguu wangu nikimgusa mguu wa Ino, Ino kweli wa baridi sana. Na nikamwangalia tumboni, kwa sababu mtu akiwa mzima tumbo lake linakuwa linapanda juu, linashuka, linaenda, linashuka. Yaani unajua kabisa huyu mtu anapumua. Nimemwangalia kama yani robo saa au useme masaa, yani dakika 4 au 3. Yaani ile hali hamna kwamba tumbo liende juu lishuke chini kama mtu anapumua. Wale jamaa wakapiga kelele. Walivyopiga kelele, maafando wa pale mbele kituoni wote wakaja kwenye ile selo ambayo si tupo. Walivyokuja, yule sijui alikuwa mkuu wa kituo, sijui mkuu wa majeshi wa pale Tabata, akaanza kuwafokea askari wa kaunta. Nyinyi mtawapokeaje watu wana hali mbaya kiasi hichi? Yule askari wa kaunta akasema, bwana wamekuja, wameshikwa huku na huku, sisi hatukujua kama wana hali mbaya kiasi hiki.
Kwa hiyo hapo waliwachukua ndo wakapeleka hospitali. Baada ya mzozo hapa na pale waliwachukua wakapeleka hospitali.
Baada ya hapo akawagombeza akasema hao watu watoke sasa hivi waende hospitali ya Amana.
Kwa ndo mkaenda mpaka Amana. Lakini wakati mnapanda Amana, na maana Ino alikuwa shafariki. Au pale nawe ulikuwa haujui?
Mimi kweli nilikuwa sina nguvu ya aina yoyote.
Kwa hiyo pale hukutambua chochote kinachoendelea.
Sina nguvu ya aina yoyote, lakini macho anaona, masikio anasikia.
Nataka kujua alikuwa amefariki
Pale ile hali yake nilikuwa naiona kweli,
au una uhakika?
yule alikuwa yule mtu kakata moto
Kwa alifia akiwa ndani ya selo.
ya kituo. Kwa sababu mimi Nilibebwa, nilishikwa hivi nikaa
Unatembea.
juu juu. Nimeshikwa kwa huku na saidia.
Yeye ino akubeba.
Yeye kabebwa kwenye machela. Kabebwa kwenye machela, kaekwa nyuma, mimi nimewekwa kwenye defender kwenye kiti kwa mbele tena nikaa nimelala. Yeye kabebwa kwenye machela hata jicho afungui.
Kwa ina maana alikuwa shafariki.
Ndio hapo sasa sijajua, ila inaonekana ni mtu ambaye kafariki.
Haya, okay. Amana ulikaa siku ngapi?
Amana mimi nilipofika Amana pale.
Ulikaa siku ngapi?
Amana nilikaa siku moja
Baada ya kupata huduma, si ndio?
baada ya kupata huduma.
Na ukarudi nyumbani.
Na afande akaniambia tutakupa nini uende nyumbani kwa sababu sisi gharama za kukuhudumia sisi hatuna.
Kwa hiyo wewe umeumia wapi sasa hivi? Ni wapi sehemu gani ambayo hata ulipofanya matibabu umeonekana umeumia?
Wametunyima PFC hawajatupa mpaka sasa.
Kwa hiyo hujaenda hospitali kisa PF3?
Wazazi wangu mimi hawana hela kunipeleka hospitali, nilikuwa tu nachuliwa na mafuta ya nazi na kukandwa na mnyonyo na maji ya moto. Mpaka sasa hivi hapa nimesimama. Na sasa hivi hapa kuna vitu ambavyo vinanisumbua. Kipindi cha mvua au kipindi cha baridi miguu inaniuma sana, uti wa mgongo nao unanisumbua, jicho moja la upande wangu wa kulia nikikutana na mwanga mkali linasumbua.
Kwa ina maana haujapata matibabu kabisa ya hospitali.
Hospitali tangu nilivyotoka Amana, kusema ukweli uongo dhambi, sijapata matibabu ya aina yoyote kwa sababu wazazi wangu hawana hela kunipeleka hospitali.
Okay, pole sana.
Asante.
Sawa, mimi ni mwenyekiti kama ulivyosikia. Na kwanza nikanushe swala kuwa huyo kijana ameuliwa na sungusungu, kwa sababu mpaka sasa wale sungusungu wangu wako ndani, lakini wako ndani kwa ajili ya uchunguzi. Kwa hiyo mpaka sasa bado polisi hawajathibitisha, kwa sababu bado wako ndani ya uchunguzi, maana wale vijana bado hawajapelekwa mahakamani. Kwa maana hiyo uchunguzi utakapokamilika au watakapopelekwa mahakamani, basi mahakama ndio itatuthibitishia kama ni wao kutokana na uchunguzi uliofanyika na jeshi la polisi au wananchi. Maanake wao wenyewe wanasema wale vijana wamepigwa na wananchi wenye hasira kali. Kwa maana hiyo bado hatujawa na uhakika wa moja kwa moja mpaka uchunguzi utakapokuwa umekamilika. Tukio hili kwa kweli mimi binafsi nimelipokea kwa masikitiko, kwa sababu tunapaswa tuheshimu sheria za nchi. Kwa sababu sheria zipo, hata kama ni mtu ni mtuhumiwa, ndio maana zikawekwa mahakama, zikawekwa jela, ili watu waende wakajifunze. Mwingine anaweza akaingia kwenye tamaa hiyo ya wizi, lakini akakamatwa akapelekwa kwenye vyombo vya sheria, akapata misukosuko miwili mitatu, akatoka kule akawa kijana mtulivu mzuri kabisa, akaacha kabisa. Sasa unapokwenda kusitisha maisha yake, kwa kweli sio kitu kizuri. Hiyo mimi mwenyewe sijaipenda. Na hata nilisema tukiwa kanisani wakati tunaaga mwili wa yule kijana, kwa nafasi mimi kama mwenyekiti kuzungumza, nilisema kama vijana wangu sungusungu wangu watakutwa na hatia, basi sheria ichukuliwe dhidi yao. Watakutwa hawana hatia, basi pia sheria ichukuliwe dhidi yao, kuachiwa uhuru manake. Lakini kama akikutwa wao wana hatia, basi sheria ichukue mkondo wake.
Okay, basi mimi nakushukuru sana mwenyekiti.
Asante sana, nashukuru bwana.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.